Hii ni Star Extension Radio na mimi ni Paul William, na tuendelea kuwa pamoja katika habari. Na sasa tuelekee huko Goma kwa mwakilishi wetu.
Ni huzuni sana kuona gisi sisi watu wote wenye tuko hapa tuko obligé kuishi pamoja, mais hatupendani, na ile kutokupendana ndio inasababisha usalama mdogo mwa hii eneo yote ya huku, na tunawaza tutafikia wapi na ile yote? Mbone hakuna communauté yenye tafukuzaka ingine? Sasa tunafia nini? Munihurumie sana, munihurumie sana, muheshimishe wa mama, muache mauaji, muache makidnapping. Nani aliwaloga? Mbona ile vitu hazikukuwaka zamani? Hakuna solution magique yenye minaleta isipokuwa mie na nyie kuchangia mawazo ili tujue kama tufanye nini, mauaji ishe, makidnapping ziishe. Mbele ya yote solution ya kidogo tu yenye kwanza tutaanja ni kuomba serikali yetu ziweze kujideploy kule maeneo yenye inatusababisha kimya na salama hapa kwetu, na hatutatoka hapa tufike tuhakikishe kama ile maeneo force zetu ziliisha kuwa hapo.
Sherehe ya kupana hadharani vifaa hivyo kwa manufaa ya kijamii yaliendeshwa nafasi mbili tofauti. Kwanza pa Birambizo mkoani Bukombo, pia pa Kichanga Rutshuru mkoani Bishusha mtaani Rutshuru. Huko vijana walipewa chombo cha kushona manguo ama mashine à coudre kwa wamoja, wengine walipewa mbuzi, nguruwe hata na vifaa mbalimbali vya uchuruzi. Hayo ni kulingana na haja ya kila mmoja aliyotoa kwenye shirika la Kihutu OA. Mbali na hayo, kulitolewa pia vyombo vitatu vya kusaga unga, yaani moulin, mbili huko Birambizo na moja huko Kichanga Rutshuru. Hayo yalifanyika mbele ya viongozi mbalimbali wa pahali. Mmoja wa viongozi kunako shirika OA, Bwana Joseph Bwahano Kabiona, hapa anafasiria.
Ile ngali kujibia kwa ile ombi lenye population ilikuwa inasema kama inaomba kwa encadrer ba vijana, saba vijana kutokuwa encadré ndio inachaka bamoya banaweza enda mu groupe arme, wengine wanaenda kukuwa bamwizi, wengine wanafanya vitu vyenye haviwezi fanyika, si vile? Sasa mimi nawazia kama projet ndio tunaenda tunajibia moja kwa moja kulingana na gisi mambo yalipaswa yafanyike. Ni kusema walichagulaka wanasema wanaweza fanya ufugo, wengine wakachagua kama inaomba kukuwe secrétariat publique, na wengine wakachagua wakasema kama inaomba wakuwe na moulin communautaire wala yenyewe wanaita minoterie. Sasa kulingana na ile leo tunasema tujibie kuhitaji ya wale wa vijana. Kuna AGR communautaire yenye iko collective na kuna kuwa AGR individuel. Lugha ya Kiswahili ni kusema kila mtu alipaswa kuwa na kitu yake ya uchumi yake binafsi na ingine ambayo watu wanakutanana ako. Ile yenyewe tunaita AGR communautaire ni kusema ni AGR ambayo watu watakutanana pale kulingana na vile wako wanatumikia pamoja, inawasaidia au watu wazungumuze pamoja, hata ikiwa ni wa makabila mbalimbali. Mwa ile kuzungumuza sasa itaonesha kama mie fulani wa kabila fulani, kama nilikuwa na shida na mtu wengine kabila fulani, tutazungumuza, tunapata suluhisho pale, na inatuleta kusema tuishi pamoja kwa amani na maendeleo.
Namna gani vitu hivyo vitachungwa? Bwana Richard anatoa jibu.
Zile moulin zitachungwa na makomite, kila kikundi iko na komite yake, na ile komite iko pale kwa miezi 3. Sasa kuhusu pesa ile mamulin, inabidi kujulisha watu ya kwamba itasaidia bale babiana, batakuwa na gabula katikati pesa nusu na basaidia kukazi zabo mugini na nusu na bakia juu ya kuchunga ile mamulin. Moulin ikakufa biko na kesi yabo.
Kwa upande wake, presidenti wa shirika la raia pa Bukombo anasema ya kwamba yeye alikuwa hana matumaini ya kwamba ahadi aliyotoa shirika OA kwa vijana wa eneo lake litatimilika. Kalimunda Jean-Marie Vianney anashukuru shirika lile na anaahidi kusindikiza mradi huo wa maendeleo ndani ya kijiji lake.
Mimi kwangu ni shangwe na furaha sana kwa OA kupitia I4S kwa kitendo ambacho wametenda walipoanza kutembelea groupement yetu. Hatukuhakikisha kama hii kitendo kitatendeka. Nia yangu ni kusema ningewasihi muzidi kututetea kwa maorganisme zingine tena wafie kuappuyer vijana wetu wengine wanaobaki kupitia tena miradi mbalimbali, na ninawaahidia kuwa hatutatupilia vijana wetu.
Mmoja wa viongozi wa vijana mkoani Bukombo pia anashukuru shirika OA kwa jambo hilo. Bahati Joseph anaalika vijana wengine kujitoa kwa masomo.
Kwa jina la wa vijana wote wa groupement, sisi tunapiga sana shukrani, lakini sisi wa vijana tuwe kama espoir naanza kuya, tusiwazie tena.
Mambo mabaya na tupende masomo, kwani kesho wote wanakuya wanatusaidia kwa kujijenga, kwa kupata furaha kidogo. Tutapenda sana wakati watatujengea ile equipment informatique, ile mashine, tupate vijana wa mingi wenyewe watakuwa jiandikisha, ili sie wote tujue kuandika na mashine au ordinateur. Ingine yenda pana sawa garantie jeunesse itajiimpliquer kwa kuwa na œil regardant ku gestion ya hii vitu.
Tuwafahamishe kama ni vijana 82 wakiwemo 50 mkoani Bukombo na 32 mkoani Bishusha ndio walifaidika na msaada huo unaolingana na mradi uitwao Sote Pamoja kwa Amani na Maendeleo, mradi unaotekelezwa ndani ya eneo la Kichanga na kandokando. Nikirudi toka Birambizo, mimi ni Frank Masunzu kwa niaba ya Radio Star Extension Media Pro.